Naam, habari kubwa mchana huu hapa tunaambiwa kwamba meli mbili za mafuta za Urusi zimeharibiwa katika Bahari Nyeusi. Meli mbili za mafuta za Urusi zimeharibiwa vibaya katika Bahari Nyeusi na kusababisha mafuta kumwagika, mamlaka nchini Urusi imesema. Picha ambazo zimetolewa na ofisi ya mwendesha mashtaka wa uchukuzi kusini mwa Urusi zimeonyesha moja ya meli ikiwa imeharibiwa kabisa huku mafuta yakionekana majini. Meli zote mbili zinaaminika kuanza kuyumba kabla ya kuzama baharini. Mfanyakazi mmoja aliripotiwa kufa maji. Tukio hilo limetokea katika mlango wa bahari ya Kerch ambayo inatenganisha Urusi pamoja na Crimea, rasi ya Ukraini ambayo inashikiliwa kinyume cha sheria na Urusi tangu mwaka wa 2014. Operesheni ya uokoaji ambayo imehusisha boti ambayo imevuta nyingine iliyokuwa wafanyakazi 13 kutoka katika meli moja ya mafuta kabla ya kusitishwa kuendelea shughuli zake kutokana na hali mbaya ya hewa. Wafanyakazi 14 ambao wamesalia ndani ya meli ya pili inasemekana kuwa na kila kitu muhimu kwa ajili ya kuokoa maisha yao tena kwa haraka, lakini walionekana kusitisha safari yao kwanza hadi hali itakapokamilika. Rais Putin ameamuru jopo kazi kuundwa kushughulikia tukio hilo ambalo linaongozwa na naibu waziri mkuu wa nchi hiyo pamoja na mamlaka ambayo inachunguza kilichotokea. Wakati hayo yanayotokea huko nchini Urusi, tunaambiwa kwamba takribani watu 12 wamefariki dunia kwa sumu ya kaboni monoxide. Watu 12 wamefariki dunia kutokana na sumu ya kaboni monoxide katika eneo maarufu la michezo ya kuteleza juu ya barafu huko Georgia, polisi wamesema. Miili ya raia wa kigeni 11 pamoja na raia mmoja wa Georgia imepatikana katika eneo la kulala juu ya mgahawa katika kituo cha kuteleza katika theluji cha Gwat kaskazini mwa nchi hiyo, kulingana na maafisa. Polisi walisema kwamba vipimo vya awali havikuonyesha athari yoyote ya miili kuathirika pamoja na vurugu. Ilionekana kuwa ni ajali, shirika la habari la AFP liliripoti. Wanasema eneo hilo ni kubwa zaidi la michezo ya kuteleza juu ya barafu. Na wakati huo huo tunaambiwa pia watalii wamekimbizwa hospitalini baada ya kunywa sumu kwenye pombe. Watu 7 huko Fiji wamepelekwa hospitalini, wanakuambia ikishuhudiwa wamekunywa sumu baada ya kunywa kileo cha matunda kwenye baa ya hoteli ya nyota 5, serikali ya eneo hilo imesema. Watano ni watalii huku mmoja akitoka Marekani na wengine kutoka Australia wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 56. Wengine wawili ni wageni ambao wanaishi Fiji, kulingana na ripoti za vyombo vya habari nchini humo vikinukuu Wizara ya Afya. Tukio hilo linakuja wiki kadhaa baada ya vifo vya watalii 6 katika taifa la kusini mashariki mwa Asia la Laos kwa sababu ya sumu ya methani. Mkuu wa utalii katika eneo la Fiji amesema kuwa wanafahamu vyema kabisa tukio hilo, lakini kesi ya Fiji ni mbali kabisa na tukio ambalo lilitokea katika eneo la Loize. Muda mfupi baada ya kunywa pombe katika hoteli hiyo, wanasemea katika pwani ya Korali, wageni 7 walipata kichefuchefu, kutapika na shida katika mifumo ya hisia. Awali walipelekwa katika hospitali ya Sigatoka na baadaye wamehamishiwa katika hospitali ya Lautoka kwa mujibu wa gazeti la Fiji Times. Uchunguzi wa awali unaendelea na hakuna kesi zaidi ambayo imeripotiwa na mamlaka hiyo. Mpenzi mtazamaji, tutoke katika taarifa hizo na moja kwa moja twende mpaka kule Ireland ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imefunga ubalozi wake nchini Ireland. Israeli itafunga ubalozi wake katika mji wa Dublin kutokana na sera kali dhidi ya Israeli pamoja na serikali ya Ireland, waziri wake wa mambo ya nje amesema. Kiole Saila amesema kwamba Jamhuri ya Ireland imevuka kila mstari mwekundu. Katika taarifa yake amesema kwamba balozi wa Israeli mjini Dublin aliitwa siku ya nyuma kufuatia kile ambacho amekita kwamba ni uamuzi katika upande mmoja wa Ireland kutambua anakuambia taifa la Palestina. Aliongeza kuwa uamuzi huo ulifuatia Ireland kutangaza uungwaji mkono hatua za kisheria za Afrika Kusini dhidi ya Israeli katika mahakama ya kimataifa ya haki ya ICJ, ikiishutumu nchi hiyo kwa mauaji ya kimbali. Waziri Mkuu wa Ireland Simon Harris amesema kuwa uamuzi wa Israeli kufunga ubalozi wake wa Ireland ni wa kusikitisha sana.
Na katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba Estonia imeongeza vikwazo dhidi ya viongozi wa Georgia. Estonia imetangaza vikwazo, anakuambia zaidi siku ya jana Jumapili, ambapo vinalenga viongozi wa kisiasa nchini Georgia. Wanasema nchi hiyo imesema hatua hiyo ni jibu kwa ukandamizaji ambao umefanywa na utawala wa Georgia dhidi ya maandamano ya kuunga mkono uhusiano wa karibu wa Umoja wa Ulaya. Wizara ya Mambo ya Ndani imesema vikwazo hivyo vya nyongeza vinahusu maafisa 14 ambao wamebebeshwa dhima ya kuwakabili waandamanaji kwa mabavu. Miongoni mwao ni waziri mkuu wa Georgia ambaye yeye pamoja na wenzake 13 watazuiliwa kuingia Estonia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Estonia amesema kwamba nguvu ambazo mamlaka ya Georgia inazitumia kuwakabili waandamanaji, waandishi wa habari pamoja na viongozi wa upinzani hazikubaliki. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Estonia pia ametoa rai kwa nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Ulaya kuchukua hatua nzito dhidi ya wote ambao wanatumia nguvu kupita kiasi kuzima maandamano ya Georgia. Maandamano yalizuka nchini Georgia mnamo mwezi Oktoba baada ya waziri mkuu kutangaza uamuzi wa kuchelewesha mazungumzo ya nchi yake kujiunga na Umoja wa Ulaya. Na katika bara la Afrika tunaambiwa kwamba raia watatu wameuawa katika mashambulizi ya waasi wa Sudani katika mji wa Al-Fasher. Raia watatu wameuawa na wengine 20 kujeruhiwa katika mashambulizi ya ndege isiyokuwa na rubani ambayo ilifanywa na wanamgambo katika mji wa magharibi wa Sudani wa El Fasher huko Darfur Kaskazini, maafisa wamesema. Kundi la watu wa kujitolea limesema katika taarifa kwamba mashambulizi hayo yalifanyika siku ya jana, na limesema kwamba kikosi cha wanamgambo cha RSF ambacho kimekuwa kikipigana na jeshi la serikali tangu Aprili mwaka wa jana kililenga kitongoji cha Awrat Sherifi katikati mwa mji kwa makombora 4 na kuua raia watatu na kujeruhi wengine zaidi ya 20 ambao walipata majeraha mabaya. Mji wa El Fasher umekuwa chini ya udhibiti wa kundi hilo tangu mwezi Mei. Mji huo umekuwa uwanja wa mapigano makali huku pande zote mbili zikitaka kudhibiti. Na limesema kwamba kikosi cha wanamgambo cha RSF ambacho kimekuwa kikipigana na jeshi la serikali tangu Aprili mwaka wa jana kililenga kitongoji cha Awrat Sherifi katikati mwa mji kwa makombora 4 na kuua raia watatu na kujeruhi wengine zaidi ya 20 ambao walipata majeraha mabaya. Mji wa El Fasher umekuwa chini ya udhibiti wa kundi hilo tangu mwezi Mei. Mji huo umekuwa uwanja wa mapigano makali huku pande zote mbili zikitaka kudhibiti.